Mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa bwana. Leo hii nataka nikuletee update hii hapa ambayo inahusiana na huyu hapa superstar wa soka duniani, superstar wa soka duniani anayepiga soka kule nchini Italy, kutoka kule barani Ulaya. Hapa namzungumzia Mportugal huyu hapa Mreno, Cristiano Ronaldo. Sasa bwana Cristiano Ronaldo ni kwamba wiki chache tu zilizopita ameonyesha jeuri ya fedha. Bwana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wa soka wa kulipwa ambao wanapewa pesa nzuri sana, yani wanaingiza pesa nzuri sana kama mshahara. Bila ukiachana na hilo, pia vile vile ana clothing line yake inayokwenda kwa jina la CR7, ana perfume, ana vitu kibao, ana brand deals nyingi. Kwa hiyo pesa zote hizo ambazo anazikusanya Cristiano Ronaldo wala haoni shida katika kuzitumia akiwa na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la George. Sasa kitu ambacho kilichotokea ni kwamba bwana Ronaldo ni mtu ambaye watu wengi sana wanamfahamu, ni mtu ambaye anapenda sana kuishi ile lavish lifestyle. Waga anamiliki magari ya hali ya juu, magari ya kifahari, magari ya thamani kubwa kama vile Bugatti La Venture Noya ni moja kati ya Bugatti ambazo zimetoka wanazo watu wachache sana duniani, basi mmoja wapo ni Cristiano Ronaldo. Lakini ukiachana na hilo bwana, ni kwamba wiki zilizopita kama nilivyosema hapo mwanzoni, kulikuwa kuna tukio lilitokea kule Dubai na Ronaldo aliandika historia. Sasa nyota huyo wa Juventus Cristiano Ronaldo ameonyesha jeuri ya fedha kwa kuvaa saa yenye thamani ya pauni 371,000 aina ya Rolex GMT Master Ice. Nikisema Master Ice simaanishi barafu, namaanisha almasi. Ukisikia Master Ice maana yake hiyo saa imetengenezwa na almasi tupu. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba nyota huyo aliitinga saa hiyo yenye thamani kubwa duniani kwenye hafla ya utoaji tunzo zilizofanyika Dubai, akiambatana na mpenzi wake Georgina Rodriguez wiki chache zilizopita. Hivi karibuni ni kwamba jarida la watu maarufu la Forbes Magazine ni kwamba lilimtaja Ronaldo kuwa ni mchezaji wa pili anayeingiza kitita cha pauni milioni 548, ni kwamba akimpiku mpinzani wake Lionel Messi ambaye yeye anaweka kibindoni pauni 517. So Messi anapokea pauni 517 na Ronaldo ni 548. Saa hiyo ni bilioni 3 za Kitanzania, aina ya Rolex GMT Master Ice ndiyo aliyovaa Cristiano Ronaldo kule Dubai. Si mchezo. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile ukiwa na update kwa ajili ya update nyingine kama hizi ili zisikupite, stay tuned kuwa na sisi kuhakikisha tu una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram unaokwenda kwa jina la Pablo_Montana au East_drama. Utakuwa huko pamoja na sisi na utakuwa umetisha sana. Usisahau ku like, ku comment na kushare. I'm your boy Pablo Montana, na weka mic chini, tukutane katika video inayofuata. I'm out.